Na kuwaombea wapate mema.
And pray for them to find goodness.
Mumepata bure, toeni bure.
You got freely, give out freely.
Haleluya!
Hallelujah.
Gharama ni imani yako na utiifu wako.
The cost is your faith and your obedience.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi 84:11.
Read for us Psalms 84:11.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Hatawanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from them that walk uprightly.
Bwana ni jua na ngao.
The Lord God is sun and shield.
Kwa kuwa Bwana ni jua na ngao, ngao ya uzima, ngao ya baraka, ngao ya amani ni Bwana Yesu.
For the Lord God is a sun and shield, the shield of life, the shield of blessings, the shield of peace is the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ngao ya kufaulu katika maisha yako ni Bwana Yesu, ni Mungu Baba.
The shield of prosperity in your life is the Lord Jesus. It is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema yeye atatoa neema na utukufu,
He says that he will give grace and glory.
atatoa neema na utukufu.
He will give grace and glory.
Tena hata wanyima kitu chema.
He will not withhold any good thing.
Akina nani?
Who are they?
Wanadamu hata wanyima kitu chema, maana yeye ndiye aliwaumba akawaweka chini ya jua.
The human beings. He will not withhold from them good things because he's the one who created them and set them under the sun.
Mawazo yake ni wapate mema na tumaini siku za mwisho.
His thoughts is that they find good things and hope in the end days.
Kwa nini awanyime?
Why should he withhold?
Na yeye ndiye aliwaumba kwa mfano wake, wawe na utukufu chini ya jua, wawe na kufanikiwa chini ya jua, wawe na uzima chini ya jua.
And he's the one who created them in his own image, that they have glory under the sun, that they have prosperity under the sun, to have life under the sun.
Lakini kama
But if they will
wataenda kwa ukamilifu.
walk uprightly.